Up our hands before the Lord and pray. Everlasting Father, in the mighty name of Jesus, Son of the living God, we thank you, we worship you, and we give you all the glory and all the praise. I pray, my God, that your name will be glorified, your name will be exalted. Receive all the glory and all the praise. Speak to us and feed us, O God. For man shall not live by the bread alone, but by every word that proceedeth from the mouth of God. I pray that you speak to us, Lord. Minister to us this evening, O God. Be glorified and be exalted. May your mercy and grace be upon us. May your power and glory be upon us. As I speak your word, speak to each and every one of us, O God. In Jesus' mighty name, we do pray and believe. Amen. Let's give Jesus a better hand clap. Amen. We can take our seats in the presence of the Lord. This mic is not good. Thank you. Thank you. You can take your seats in the presence of the Lord. This is a wonderful evening that the Lord has given to us tonight to hear the word of God. Praise the name of the living God. I want to continue from where we left last Thursday, I mean Sunday. We have been talking about the purposes of God, and the Lord has been so gracious and so good, and the Lord is ministering to our lives. And I want to pick it from there, and tonight I want to base on the things that corrupt the purposes of God, the things that interfere with the purpose of God, the things that differ with the purpose of God in life. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Because we noticed and discovered that God has a better and a great plan for our lives. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa sababu hiyo ni vizuri kuweza kuelewa kusudi la Bwana na lengo la Bwana katika maisha yetu. Hiyo mic kuna mahali umegusa ukafunguza. Sitaki kutumia sauti mingi, nipatie sauti ya kutosha. Nitajicontrol mwenyewe. Amen. Niongeze sauti, wacha kufunguza hizi monitors. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu hiyo ninataka niweze kuingia katika neno la Bwana. Asante, asante, hiyo sauti ni mzuri sasa hapo, wacha nihubirie hapo. Nataka kuzungumza juu ya things that corrupt the purpose of God, ama zile vitu ambazo zinaharibu kusudi la Mungu, zile vitu ambazo zinachokoza, kuchokora na kuharibu na kufanya kusudi la Mungu isiwe effective katika maisha ya mtu. Na kwa sababu ni jambo muhimu sana kuelewa kusudi la Bwana na lengo la Bwana, kwa sababu sisi sote tumeitwa kwa sababu ya kutimiza kusudi la Mungu fulani. Kulingana na Timotheo 1:9, Biblia inasema ya kwamba who has saved us and called us with a holy calling, not according to our works, but according to his own purpose and grace with which was given to us in Christ Jesus before the time began. Praise the name of the Lord. Maandiko inasema ya kwamba tumeokolewa, ya kwamba ametuokoa, yeye ametuokoa sisi kulingana na wito aliyotuita katika wokovu, sio tu Sio kwa matendo, lakini kwa ajili ya kusudi lake na neema yake aliyoipeana kupitia Yesu Kristo. Kwa hivyo nataka uelewe ya kwamba unao wito maalumu, wito wa wokovu wa kulingana na kusudi fulani, kusudi la Mungu. Hiyo ni kusema ya kwamba kila mwanadamu Mungu ana kusudi lake katika maisha yake. Kupitia Yesu Kristo, kila mmoja wetu kuna kusudi fulani, kuna lengo fulani ambao Mungu alikusudia akikuumba wewe na akikuweka hapa chini ya jua. Kwa hivyo ni vizuri kuweza kuelewa ya kwamba kunayo kusudi la Mungu kwa ajili ya maisha yako, na ni vyema hiyo kusudi la Bwana aliyekuumba kabla misingi ijawekwa, kabla maisha ijaanza, kabla wanadamu hawajakuweko, kabla hakujakuwa chochote, hata kabla wewe hujajielewa, hata kabla wewe hujasoma, hata kabla hujajidiscover, the Lord had already called you and set you apart according to his purpose. Bwana Yesu apewe sifa. Even before you had done anything. That is to mean kuna original purpose ya Mungu kwa ajili ya mwanadamu, hata kabla mwanadamu hajajielewa, hajaokoka, hajamjua Mungu, kuna lengo maalumu ya Mungu kwa ajili ya kila mtu. Na ni jambo la muhimu sana wapendwa, kuweza kujialign na the purpose of God katika maisha yetu na kuwa waangalifu sana ili ile kusudi la Mungu katika maisha yetu isiharibiwe, isiondolewe, isiteketezwe, kwa sababu tunaona ya kwamba kuna lengo fulani ya Mungu kwa ajili ya maisha ya kila mtu. Hata wewe kuna mipango ya Mungu kuhusiana na wewe. Kuna mipango ya Mungu kuhusiana na kesho yako. Kuna mambo Mungu amekusudia kwa ajili ya maisha yako. Hata kabla haujafanya lolote, hata kabla haujafanya haki yoyote, hata kabla hujafanya uzuri wowote, kuna ile mipango maalumu ambayo mtoto akiumbwa katika tumbo la mama yake, Mungu anatenga huyo mtoto, anampa kazi, anampa wajibu, anampatia kiwango, anampatia neema fulani kupitia Yesu Kristo, kupitia neema ya Mungu. Yaani hiyo haifanyiki kwa sababu ya matendo, inafanyika kwa sababu ya neema ya Mungu na rehema zake. Kuna kusudi la Mungu kwa ajili ya mwanadamu, sio tu kwa sababu amefanya kitu yoyote, sio tu kwa sababu amefanya uzuri wowote, lakini kwa sababu ya neema ya Mungu kupitia Yesu Kristo. Praise the name of the living God. Na kama kuna kitu cha kutunza na kuhifadhi na kuweka katika maisha yako, ni hilo kusudi la Mungu, ni hilo lengo la Mungu, ni hiyo mipango ya Mungu, ni yale mambo Mungu amekusudia kuhusiana na maisha yako wewe, hata kabla misingi ya dunia haijawekwa, hata kabla wewe hujajitambua, hata kabla wewe hujaokoka, hata kabla wewe hujazaliwa. Mungu alikuwa na mipango mizuri katika maisha yako na kuhusiana na wewe mwanadamu. Bwana Yesu apewe sifa. Kulingana na Yeremia 29 na mstari wa 11, maandiko inasema, "For I know the thoughts that I have towards you, says the Lord, thoughts of peace, not of evil, to give you a future and a hope." Mungu anasema ya kwamba ninajua mipango niliyo nayo kuhusiana na wewe, na sio mawazo mabaya, bali ni mawazo ya amani na mawazo ya kukupatia hatima Na mwisho wenye matarajio. Kwa hivyo ni kuonyesha ya kwamba Mungu huwa anatujua na ana malengo kwa ajili ya maisha yetu, na yale mambo Mungu amepangia maisha yetu ni mambo ambayo ni guarantee, not unless mtu mwenyewe ayakatae, ama mtu mwenyewe aharibu, ama mtu mwenyewe aondoke katika kusudi la Mungu. Kwa hivyo leo hii nataka nifundishe yale mambo ambayo Mungu anakusudia katika maisha yako. Jina la Bwana lipewe utukufu. Nipatie, kabla nisienda hapo, nipatie Jeremiah chapter 1 verse 5. Jeremiah chapter 1 verse 5. The Bible says, before I formed you in the womb, I knew you. Before you were born, I sanctified you, and I ordained you a prophet to the nations. Listen, maandiko inasema ya kwamba kabla hujaumbika wewe katika tumbo la mama yako, mimi nilikujua, na kabla hujazaliwa mimi nilikutakaza, nilikuweka wakfu, nilikutenga uwe nabii wa kimataifa. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa hizo ndio zinaitwa or foundational purposes of God, original purposes of God katika maisha ya kila mtu, awe ameokoka ama hajaokoka. Kuna zile foundational purposes, original purposes za Mungu. I want you to know that there is that which God purposed and intended for you even before the discovery of your destiny, even before you knew yourself. There is that which God had purposed for you. Kuhusiana na mtu kama Yeremia, kabla hajazaliwa, amini, kabla hata waja kuzaliwa, even before he was conceived in the mother's womb, God knew him. And before he was born, God sanctified him. Huh? And he ordained him to be a prophet. I'm not becoming a pastor today. I was a preacher even before I was formed in the womb of my mother. That is how God programs things. That is how God makes things. That is how God make people. That is how God create people. Huh? Mungu kabla hajakuleta duniani huwa amekupea kazi, amekustawisha, amekufanya na amekudhibitisha na amekupangia laini yako. Kabla hujazaliwa huwa Mungu amekuweka laini yako, amekufyekea misitu, amekutengenezea njia, amekukalisha kwa kiti chako, na anakusudia hiyo na anamaliza. No wonder the Bible says that God declares the end from the beginning. Mungu ana uwezo wa kutangaza mwisho na wa maisha ya mtu hata katika mwanzo wake. Na kwa sababu hiyo ndio nataka ujue ya kwamba kuna kusudi maalumu, na hiyo kusudi la Mungu katika maisha yako ni kusudi la kale, ni kusudi la kitambo. Hata kabla hujazaliwa Mungu alikuwa amelenga na amefanya hivyo. Mtu kama Yeremia alikusudiwa asiwe a village prophet, asiwe a locational prophet, lakini awe international prophet, a public figure, a mighty man of God, a mighty one. Huh? Alikusudiwa ya kwamba awe major apostle, I mean prophet, awe muhubiri, awe nabii mkubwa, awe nabii wa kimataifa, awe nabii wa dunia, akiwa bado hajazaliwa, akiwa bado katika tumbo ya mama yake. Patia Bwana. I wish I were you. I could I could clap and hand shouting on top of it because God has ordained for you greater things. Come on, let me hear you. If you know that which God has ordained for you, you will never be worried. You will never live a life of fear, a life of worries in life. Even if you go through the shadows of hell, you will be strong in the Lord, knowing that there is a plan, there is a purpose of God concerning my life. Jina la Bwana lipewe utukufu. Maandiko inasema ya kwamba kabla sijakuumba katika tumbo ya mama yako nilikujua. That is to mean nobody is a stranger before God. Hakuna mgeni wala mpita njia, hakuna msafiri. Sisi zote kwa Mungu wetu tuwaenyeji, ni watu ambao tunajulikana vizuri. Geukia jirani yako, mwambie Mungu alikujua kabla hujajijua. Geukie mwingine mwambie Ngai ya umanyote yesi, Mungu alikujua kabla hujajijua wewe. Haleluya. Mungu wetu alitujua kabla hata hatujajielewa. Unaona watu kama Yona. Yona alikuwa Mungu amemjua kama nabii, kama mtu wake atakayepeleka repentance Nineva, lakini by that time ana shughuli, ajui, ajielewi, hata anaenda maeneo ya Tarshishi ambao sio kule ameitwa. Lakini Mungu alikuwa amekusudia ya kwamba atakuwa mtu atakaye kuwa katika historia ya Biblia. Maana Mungu hujua watu. Ninaombea maisha yako mpendwa, kile Mungu anakujua nacho ufanyike hicho katika jina la Yesu. Hakuna furaha kuu inayofurahisha moyo wa Mungu kama kuona mtu amefanyika kile alimuumbia. Na sasa nataka twende kwa yale mambo ambayo huharibu purpose ya Mungu katika maisha ya mtu, hata ijapokuwa Mungu ana hiyo mipango kutoka zamani, hata akiwa hajazaliwa. One is neglecting the mandate. Neglecting the mandate. Jeremiah chapter 1 verse 10. Neglecting the mandate. Refusing the mandate in your life. The Bible says, see, I have this day set you over the nations and over the kingdoms, to root out, to pull down, to destroy, to throw down, to build, and to plant. Verse 11. Moreover, the word of the Lord came to me, saying, Jeremiah, what do you see? And I said, I see a branch of an almond tree. Okay, let's stick on verse 10. Maandiko inasema ya kwamba ni sasa hii ndiyo mandate ama kusudi lake. Mahali tumesoma mstari ule wa 5 chapter 1, maandiko inasema ya kwamba kabla hujazaliwa na hujaumbwa katika tumbo ya mama yako nilikujua, na kabla hujazaliwa nikakutenga na nikakuordain kuwa nabii. Sasa ni kwa nini, ni kusudi gani ilifanya huyu ndugu, huyu mtu wa Mungu Yeremia ajulikane na atengwe akiwa hata bado hajazaliwa? Ni kwa kusudi hili katika verse 9. Verse 9, verse 10 ndiyo kusudi. Ile kusudi aliyekuwa ameordainiwa akiwa tumboni mwa mama yake ni hili aweze kuwa mtu mkubwa. Maandiko yanasema I have this day set you over the nations of and over the kingdoms. Ameinuliwa juu ya mataifa na juu ya maufalme. For what purpose? To root out. This is the mandate. One of the mandate of Jeremiah was to root out.
Another mandate was to pull down. Another mandate was to destroy. Another mandate was to throw down. And another mandate was to build. And another mandate was to plant. How many purposes are these? Let's count. To uproot. Number 2, to pull down. Number 3, to destroy. Number 4, to throw down. Number 5, to build. And number 6, to plant. Sikia, makusudi ya Mungu katika maisha ya mtu haikuangi moja, zinakuwa mingi, na hizi zinaitwa kazi. Hii ndio inaitwa mandate. Jeremiah was mandated. Jeremiah was assigned. Jeremiah was mandated to uproot whatever that was existing which was ungodly. Kazi moja ya Yeremia ilikuwa ni kung'oa vitu ambazo asifai, asiletei Mungu utukufu, asiletei Mungu heshima. Kusudi moja ya kazi aliyekuwa amepewa, kazi yake moja ni kung'oa vitu. Kuna watu uzaliwa, kuna watu hata wameokoka kanisani leo na hawajui kusudi zao, hawajui mandate yao. Let me tell you, everybody in the church, they have a divine mandate. But I can tell you the truth for free. 99% of the church members and leaders, they don't know their mandate in the church. Nikuulize leo, na sitakuuliza kwa sababu sitaki kukuaibisha, maana uko na aibu ndogo ndogo sana. Nikuulize leo, wewe mandate yako kwa hii kanisa ni gani? Utazituka sana. Watu wengine watakwambia mandate yao hapa kanisani ni kuabudu. I'm sorry. Lazima utofautinishe kitu inaitwa majukumu. Bwana Yesu apewe sifa. Mandate au hii kanisa, haukuja hii kanisa kuabudu. Praise the name of the living God. Kuabudu ni lifestyle. Kuabudu ni culture ya kila mmoja wetu. Kuabudu ni source of our life. Kuabudu is for our own benefits. Kuabudu is for good. So all of us, when we worship and when we call upon the name of the Lord, we are not doing the mandate. We are tapping, we are connecting to the source of our existence. Tunapoabudu, tunajiunganisha na kizima cha kuendelea kwetu. Tunapoabudu, tunajiunganisha na uhai wetu. Tunapoomba na kusifu na kukutana katika nyumba ya Mungu na kulilia Mungu na kumwabudu, hiyo si kazi tunafanya, hiyo sio mandate, hapana. Ni uhai wetu, ni maisha yetu. Kuabudu ndio sisi. Bwana Yesu apewe sifa. So you cannot tell me that you came to this church to worship. No. Worshiping is not a mandate, but everybody has got a mandate in everywhere God sends you. Bwana Yesu apewe sifa. And let me tell you the reason why so many believers serve God with a lot of negligence, weakling hands, without devotion, without commitment, without self-denial. It is because most of people, they don't know their mandate in the kingdom of God. The day you will know your mandate in this church, you will not depend and rely on the announcements.
You will not be pushed to do anything in this church. We will find you doing what you was mandated to do in this ministry. Somebody say amen. I tell you another reason why many people are missing their blessing. It is because so many Christians and so many church members, they are not in their work. They are not in their mandate. And for that reason, there is no payment. There is no results. Huwezi lipwa kazi ambao haukupewa kufanya. Hawezi kuwa na majibu na results. I pray for you church people that kila mmoja wetu ajue mandate yake in this ministry. You came here not to pray, not to worship. There is a special divine mandate. Nobody is a useless worshiper. Hakuna mtu useless katika nyumba ya Mungu. Ni watu ukosa kutambua sababu yao ya kuletwa na Mungu kwa nyumba yake. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Kazi ya Dorcas kanisani ilikuwa ni kushughulikia wamama wazee, wakongwe, masikini, wasio na uwezo wa kununua nguo za baridi. Kazi ya Dorcas katika kanisa lao, Dorcas kazi yake ilikuwa ni moja, kushonea wamama nguo za baridi, kushughulikia maskini, kushughulikia wamama wakongwe, kushughulikia wamama widows, wasio na watoto, wasio na wazee, watu ambao hawana mapato. Hiyo ndio ilikuwa kazi yake. Sikia, when you align yourself and you serve your mandate, you had a lot of value. And if you dare die, you will be called back due to the public demand. What do you do in the house of God so that the public can raise and demand for you? Uliza jirani yako, what is your mandate here? Kazi yako ni gani hapa ndiyo tukufufue? Kulia mondo wea waku ni mwao nikanotha yojwe ili ufufuliwe. What is your mandate? Watu hufufuliwa kwa sababu wako katika mandate yao. Mimi ninajiombea usiku wa leo, Mungu anisaidie kuelewa mandate yangu. Mtu aliye katika mandate yake ana dhamana sana, ana udhamana. Hata kama hataki kuishi, ataishi kwa sababu ya public demand. Let me tell you, unapaswa ukiwa katika church kama hii, ukikosekana church, tunakufeel. Tuna feel your importance. Tuna feel your usefulness. Tuna feel a vacuum. Tunasikia kuna mtu hayuko. Tunasikia fulani ni wa maana, fulani anahitajika. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wale wanakuwa katika mandate zao wakikufa, siku zao zikifika na wakufe, kanisa iweze jifanya ya kwamba hakuna mtu ameaga. Kanisa italia, kutakuwa na huzuni, maana yule mtu ameaga ni mtu wa maana sana. Na niwaambie wapendwa, kama kuna kitu unahitaji Mungu akusaidie, nimwambie Mungu, nipatie mandate yangu. Kuna watu huenda makanisani, mandate yao kubwa ni usafi wa kuosha church, ni kuosha viti, kuosha madhabahu, usafi wa kanisani, usafi wa kawaida. Kuna wengine mandate yao ni kufinance the work of God. Bwana Yesu apewe sifa.
Praise the name of the living God. Kuna wengine mandate yao kanisani ni kuwin souls, ni kuleta watu kwa Mungu, kuleta watu kwa kanisa. Kuna wengine mandate yao katika nyumba ya Bwana ni kutengeneza vitu. Huyu akiona kitu ambayo haiko in order, ana feel kuiweka in order. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna wengine mandate zao ni akiona mtu ako na hitaji kanisani, ana feel ku touch that need. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima kuwe na watu walio katika mandate zao. Mandate moja ya Jeremia ilikuwa ni kung'oa. Kuna watu wengine mandate zao inakuanga ni kupigania church. Kuna watu mandate yao ni kutetea church, ni kutetea madhabahu. Kuna mtu anaweza letwa kanisa hii na apewe mandate ya madhabahu, ya kupigania madhabahu. Kila uchafu ukiingia kwa madhabahu ameng'oa. Kitu ikitaka kuharibika kwa nyumba ya Bwana ameng'oa. Hiyo ndiyo kazi yake. Praise the name of the living God. Kuna watu wengine mandate zao, mandate yake ni kuhakikisha sound system iko nzuri, iko proper. Kuna wengine mandate zao as per God and the kingdom ni kuhakikisha ile injili inahubiriwa watu 200 kanisani ama watu 500 kanisani, hiyo injili inafikia watu milioni duniani na vizazi vinazokuja through media. Hizo ni mandate. Bwana Yesu apewe sifa. Na kila mtu akielewa mandate yake na aishikilie. Kuna watu wengine mandate yao ni maombi. You come to this church, you don't come to preach, you come to pray. Maandiko inasema ya kwamba there was a woman called Hannah. Aliomba kanisani miaka 84, 84 years. Mandate yake ilikuwa ni kuomba. Na mzee mwingine anaitwa Simeoni. Mandate ya hawa watu walielewa mandate yao ni maombi. Mandate ya Jeremia ilikuwa ni kung'oa vitu zote za makosa. Ilikuwa ni ku pull down na ku destroy na ku throw down. Hiyo ndio ilikuwa mandate yake. Na ya tano ilikuwa ni kumbuild, na ya sita ilikuwa ni kumplant. May God help you to align yourself to the mandate. The moment you reject mandate yako, I tell you the truth, you miss it. You miss the purpose. Maana kuna kile uliumbiwa, kuna ile kazi ulipewa. Kuna ile kazi ulipewa. Praise the name of the living God. Jeremiah aliumbwa akiwa tumboni mwa mama yake na akatengwa kuwa nabii wa mataifa. Hii ni kazi yake moja, iwe ni kung'oa, kuangusha, to root out, to pull down, to destroy, and to throw down, and again to build, to put things in order, to plant things. Ile kitu haiko katika huduma anaipanda. Ile kitu haiko anaijenga. Anaangalia kanisani, anaona hapa hatuna vyombo mzuri, hizo vyombo anazipanda. Anaangalia hivi anaona hatuna TV station, anaipanda. Anaangalia hivi anaona hatuna radio station, anaijenga. Kuna watu mandate zao ni kuitisha zile vitu vizuri wanaona. Zile vitu zinahitajika kuwa katika nyumba ya Bwana, na anazitamani, anaziombea, na akipata pesa anazileta katika nyumba ya Mungu. Those are the people who know the mandate. Praise the name of the living God. So kitu kimoja kinaharibu kusudi ya Mungu katika maisha ya mtu ni kuondokea, ni kukataa majukumu, ni kukataa kazi yake, ni kukataa kazi yako, ni kukosa kufanya ile kazi umeitiwa katika maisha yako. Mpe Bwana makofi mazuri.
Two, I'm going speed in the interest of time. Overlooking the pattern or rejecting the pattern. Rejecting the pattern. Exodus chapter 25 verse 40. Exodus chapter 25 verse 40. The Bible says, "And see to it that you make them according to the pattern which was shown you on the mountain." Mungu anamwambia Moses, hakikisha umetengeneza na kujenga kulingana na pattern niliyokupea kule mlimani. Praise the name of the living God. Mungu hataki vitu ifanywe hivi tu makodhakodhanio. Hapana. Mungu anataka watu wake waelewe pattern. Haleluya. Mungu alimuita Moses akamwelekeza kila huduma unayoona, kila muhubiri unaoona, kuna pattern. Ministry.
Dumb preacher. Watu wote walikuwa wanashangilia wasikie nikiongea, lakini niliposimama nilifika Mungu. Mpango wa Mungu. Nilipoona wana waliokuwa nimepewa imebakisha 15 minutes, nikajua hapa hii ni aibu. Nifungue vipofu wasio na watoto. Kuchukua loni, uliza mapenzi ya Mungu. Hata kama una nini, uliza mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu haipotezi njia. Bwana Yesu apewe sifa. Patia Bwana makofi mazuri. Another, is it the third or the fourth? The fourth is selfishness. Selfishness, kujipenda sana. Kujipenda sana. John chapter 12 verse 25. John chapter 12 verse 25.
John chapter 12 verse 25, the Bible says, speed up with me. Screen guys. The Bible says, he who loves his life. This is the scripture that the Lord, hii ndio andiko Mungu alinipea hiyo siku. Iko John 12:25. Maandiko inasema ya kwamba he who loves his life will lose it. And he who hates his life in this world will keep it for eternal life. Bwana Yesu apewe sifa. Nipatie NLT, the same scripture. Selfishness aborts the purposes of God. Maandiko inasema those who love their life in this world will lose it. But those who care nothing for their life in this world will keep it for the eternity. Hallelujah. Maandiko inasema atakayependa maisha yake atayapoteza, lakini atakayeyapoteza na asijali chochote, hiyo maisha atayapatia uzima wa milele, atayapata katika umilele wake. Bwana apewe sifa. Sikiliza mpendwa, never be too selfish. Usijipende sana. Watu wengi ambao hawatoangi fungu za 10 ni selfishness. Watu wengi ambao hawaendi mikesha ni kujipenda. Watu wengi hawaendi maombi ya morning glory ni kujipenda. Watu wengi huwa hawafungi na kuomba ni kujipenda. Yaani anajipenda, anajaribu kuangalia, yaani nishinde bila kukula mdhokoi, bila kukula mukimo, bila kukula sima, ha? Bila kukula wali, nishinde hivyo bila kukunywa chai. Unajua kuna watu hawakunywangi pombe lakini ni walevi wa chai. Uliza jirani yako, wewe ni mlevi wa nini? Wewe ni mlevi wa nini? Hapa kuna watu ambao sio walevi wa vitu baya. Hapa kuna watu sio walevi wa bangi, lakini ni walevi wa ungali. Ungali. Mtu kabla hajakula ungali. Mzee mmoja aliniambia kule kwao, kuna mzee mmoja rafiki yangu Muluya aliniambia mimi nikifika nyumbani jioni mama anipatie mchele, hiyo inakuanga appetizer. Namwambia sasa nangoja chakula. Amekula mchele. Kwa nini? Amezoea na anajua ile chakula mzuri nzito ya jioni ni sima. Praise the name of the Lord. Sasa kila watu wana favorite food yao, na kuna mtu ambaye, kuna watu wanapenda chai, yaani asipokunywa chai anaumwa na kichwa. Sasa ni mlevi wa chai. Wengine ni walevi wa nyama. Siku moja tulitoka mlimani kufunga na kuomba, alafu tukapitia pale town, na tukipitia town tukapata zile nyama za jioni zinachamushwa, zile zinachamushwangwa huku kwa ndugu moja. Tukastukia alisaulika, tulimwacha. Aliachwa anaangalia hivi, yaani hatuja, anaona vile hiyo supu, hiyo nyama vile ina boil, vile ina boil. Tukiangalia tumuone, tukamuuliza unafanya nini? Akauliza hii ni supu aje? Yaani uone supu hata hii ni nyama, hata hii ni nyama namna gani? Kwa nini? Ni sile kabila zinapenda nyama. Unajua kuna tukilani tunapenda nyama. Ukikakataza nyama atakuchukia milele. Sasa ni mlevi wa nyama. Watu wengi ukosa kufunga na kuomba kwa sababu ya kujipenda. Hata kuna watu anakosa kuja ibada ati anafua nguo, selfishness. Wengine wanakosa kwenda katika nyumba ya Bwana. Ukimuuliza hata saa hii upigie, kuna watu zaidi ya kadhaa unaweza mpigia saa hii akwambie, nilitoka kazi nikaona nipige chakula kwanza watoto wakule, nikaona nipige chakula nikule. Inaitwa selfishness. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Mtu yeyote anayetaka kutembea na makusudi ya Mungu lazima hawe sometime ana care nothing. Umeona vile hiyo maandiko inasema? Maandiko imesema ya kwamba yule ambaye hatajali chochote, he will care nothing. Those who care nothing for their life in this world will Keep it for eternity. Katika hii maisha mpendwa, ukiokombea na mambo ya uzima na mambo ya kiungu, lazima sometimes maisha yako unaiweka pembeni. Unasema hii jioni nina nguo sijafua, lakini nitaenda ibada, mambo ya nguo za kufua nitajua nikitoka kwa Mungu. Hiyo ndio kukea nothing. Bwana Yesu apewe sifa. Unatoka kwa kazi hujakula, unasema nitapita kwa ibada kwanza, sijui nitakula nini, lakini nikimaliza kuabudu ndio nitajua kile nitakula. Hiyo inaitwa kukea nothing for this life. Give Jesus a good hand clap and don't be selfish. Praise the name of the living God. Kuna watu hawawezi funga kazi waende ibada, waende ibada ya jioni. Ni nini? Selfishness. Selfishness inamaliza kusudi la Mungu juu ya maisha ya mtu. Kile Mungu alipanga kufanya anawacha kwa ajili ya kujipenda kuliko vile yeye anakupenda. Biblia inasema kujipenda kwako utajiongeza unywele. Ndege wa angani hawalimi hawapandi. Ni siku gani ulipata ndege ameanguka kwa njia kwa sababu ya njaa? Hakuna. Let's be men and women of self-denial, sacrificial believers, people that can love God with all their hearts. Another one ambayo ina abort the purpose of God, rebellion. 1 Samuel chapter 12 verse 15. I finished there in the interest of time. Rebellion. Rebellion aborts the purposes of God. The Bible says, but if you rebel against the Lord's command and refuse to listen to him, then his hand will be as heavy upon you as it was upon your ancestors. Maandiko inasema mkimlibeo Mungu, mkimuasi Mungu na sheria zake na mkatae kumsikiliza, basi mkono wake utakuwa mzito juu yenu kama vile ulivyokuwa mzito kwa mababu zenu. Rebellion inaondoa kusudi la Mungu, ina abort, ina afya mimba ya kusudi la Mungu katika maisha ya mtu. Nipe 16. Hallelujah, my God. Now I stand here and see the great things the Lord is about to do. Praise the name of the Lord. Hallelujah. 1 Samuel 15, I mean 15, 15. Nipatie hiyo, tusome hiyo tumalize. Samueli wa kwanza fungu la 15 mstari wa 15. Maandiko inasema, it's true that the army spared the best of the sheep, goats and cattle, Saul admitted, but they are going to sacrifice them to the Lord your God. We have destroyed everything else. 16. Then Samuel said to Saul, stop. Listen, stop. Listen to what the Lord taught me last night. What did he tell you? Saul asks. And Samuel told him, although you may think little of yourself, are you not the leader of tribes of Israel? The Lord has anointed you king of Israel. And the Lord set you on a mission and told you, go and completely destroy the sinners, the Amalekites, until they are all dead. 19. Why haven't you obeyed the Lord? Why did you rush for the plunder and do what was evil in the Lord's sight? But I did obey the Lord. So Saul insisted.
I carried out the mission he gave me. I brought back King Agag, but I destroyed everyone else. 21. Then my troops brought in the best of the sheep, goats, cattle, plunder, to sacrifice to the Lord your God in Gilgal. But Samuel replied, what is more pleasing to the Lord, your burnt offerings and sacrifices on your obedience to his voice? I mean, offerings and sacrifices, or your obedience to his voice. Listen, obedience is better than sacrifice, and submission is better than offering. The fat of rams. 23. Rebellion is as sinful as a witchcraft, and stubbornness as bad as worshiping idols. So because you have rejected the command of the Lord, he has rejected you as king. My God. Mungu anamwambia Saul ya kwamba umekataa sheria zangu, umekataa maagizo yangu, umerebel. Nimekwambia uteketeze waovu wote, wewe umebakisha watu kama akina Agag. Ha? Alienda huko akaongwa. He was bribed by the king. Unajua wafalme wanakuanga na pesa sana. Aliongwa na mfalme akakosa kumuua. Alikuwa ameambiwa amalize watu wote, akabakisha mataikuni, akabakisha masongo, akawabeba na zile ng'ombe na mbuzi na kondoo nono, akakosa kumaliza, akaja nazo eti atoe sadaka. Anaambiwa obedience is better than sacrifice, na anaambiwa ya kwamba dhambi ya kulibeli Mungu ni mbaya kama dhambi ya uchawi, na anaambiwa kwa sababu umemwasi Mungu na wewe umekataliwa kama mfalme. Why? Rebellion. Rebellion, brethren. Rebellion aborts the purposes of God. May God help us not to abort the purposes of God through rebellion. Si Mungu akusaidie jioni ya leo, umwambie Mungu, nataka nikutii. Nataka nikutii. Kutii ni bora kuliko nyama za mafuta. Mpendwa, dhamini kutii sauti ya Mungu. Dhamini kutii neno la Mungu. Value kutii Mungu. Kile Mungu anakuambia mtii tu, hata kama ni chungu, hata kama ni nzito, tafadhali mtii Bwana. Geukie mtu mwambie tafadhali mtii Bwana. Mwambie tena, mwiwe Ngai. Mwiwe Ngai. Mtii Mungu. Mtii Mungu katika maisha yako na hautawahi juta siku zote za maisha yako. Simama kwa miguu yako tuombe. Oh, shala makando robo sika labakataba. Laka magando robo sika bashanda. Ombea maisha yako dakika chache. Ombea maisha yako. Mwambie Mungu akusaidie. Reka magando robo zia mahandele bakapaya. La peria kura bakando loboza bila kataya. Aremoza palo zopaya pelia ndoza malikataya. Lakuri bazo loka maya ndezi ya malando. Malozo pakapa leko sia maanda. Malebo shande lebo kuta labakanda. Razoka baladoze bele katala badadadadaba. Loze pakataba la dadadadaba la katosha la lila dadaba. Ramazo bola bela dabela. La kura ya katoze ndaya maanda. Limazo bola katila daba. Lebe shama la katolo bodidada. Amakamanoza bila la kataya raba. Repo rabakanda rama.
Kamazoko bashanda rabazia rako shabaya rabadadadaba. Help us, O God, our Father, that we will never abort your purposes. Have mercy on us, O God, that we will not abort your purposes, O God, concerning our lives and our generations, concerning our future, O God. We pray tonight, O God, that your purpose will be fulfilled in our lives. Oh God, our Father, everything that we have learned that aborts the purposes of God, may you save us, O God. May you help us, O God. I cry unto you, O God, that you save us, O God, that you deliver us, O God, from every selfishness, from every diverting from the mandate and the patterns, O God, that you have given to us. Every selfishness, every rebellion, every ungodliness. Reke pakaya raburia zuka, reka makanda rabashanda, reka makura bazia. Help us to know the mandate. Help us to know the work you send us to this church to do. Help us the worker to know the mandate that you have given us, O God, in this ministry, in wherever we go, in wherever we shall be, here and elsewhere, Lord. Reka makapura makanda, reka makapura bashanda, reka mashando robozika, reka makunda makura bayanda. Wherever you send people, you send them with a mandate. You have mandated us to be in this town. You have mandated us to be in this ministry. You have mandated us to be in this land and even in this generation, oh God. I pray, oh God, that every one of us will have a clear picture, will have a clear picture to know what you have called them to do. In the name of Jesus, my God and my Father, be glorified and be exalted upon each one of us, oh God. Every selfishness that maketh us, oh God, not to serve you effectively, oh God, deliver us from every selfishness. Whosoever loveth themselves, they will lose their lives. But whosoever, oh God, hates themselves, they will have their life forever. In the mighty name of Jesus, have your way, oh Maganda Orabazaya Raba. Mitume wa Yesu akamuuliza, sisi tulioacha jamii zetu, sisi tulioacha kazi, sisi tulioacha kwetu tukufuate, na sisi tutapata nini? Akawaambia, hapa duniani watapata 100 kwa 100, hawatakosa chochote, hawatakosa chochote, na pia uzima wa milele ni sehemu ya maisha yao. Bwana, ninaomba ya kwamba wale wateule ambao sio selfish, Mungu wangu, walipe maradufu, wasikose chochote duniani, wasikose chochote mbinguni, katika jina la Yesu. 100 juu ya 100, wapate faida, wapate kuinuliwa, wapate kukumbukwa katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Tusaidie, turehemu Bwana, tushike mkono kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Tunaomba na hata kuamini. Sema amina kubwa yenye shangwe na vigelegele katika jina la Yesu Kristo. Glory to God. Take up your offering. Wacha tuombee sadaka zetu, matoleo yetu. Baba, katika jina la Yesu, naomba kwa sababu ya sadaka zetu, fungu zetu za kumi, dhabihu zetu, usipokee, usikubali. Wabariki watoaji wote, mkemee mwovu shetani, na neema na kibali chako kiwe juu ya kila moja. Kwa jina kuu la Yesu Kristo mwana wa Adamu tunaomba na hata kuamini. Amen. Bring up your offering here in Jesus' mighty name. Amen.